Kwa majina naitwa Neema Halidi, ni mkurugenzi katika shirika la DWWT. Niko hapa katika mkoa wa Manyara kwa ajili ya kuweza kutekeleza mradi wa kuimarisha na kuwezesha upatikanaji wa haki kwa manusura wa ukatili wa kijinsia. Mradi huu tunashukuru ambapo tumewezeshwa na shirika la Women Trust Fund. Mradi huu uko katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang', ambapo utatekelezwa katika kata tatu. Lengo kubwa ni kuja kuwajengea uwezo wanawake katika eneo hili juu ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Lakini mbali na hapo, kwa nini tumesema tunachagua wanawake pamoja na wasichana? Tunachagua wanawake na wasichana kwa sababu ni kundi kubwa ambalo linakumbana na ukatili huu wa kijinsia kwa wanawake. Ukiangalia kwa mabinti wanaolewa wakiwa katika umri mdogo, lakini pia watu ambao wako kwenye ndoa, lakini pia na watu ambao wako kwenye mahusiano na mahusiano ya ndoa wanakutana na kukumbana na changamoto mbalimbali ambazo wao wenyewe wanaziona ni kawaida, sio ukatili, lakini wanaziona ni kawaida, lakini ukija kuangalia katika masuala mazima ya kisheria ni ukatili wanapitia kupitia ndoa, ukatili unapitia kupitia wazazi, lakini wengine wanapata ukatili pia kupitia hata ndugu wa karibu. Kwa hiyo lengo kubwa la kuja kufanya utekelezaji katika mkoa huu ni kuweza kuwajengea uwezo wa kina mama pamoja na wasichana kupitia kwenye vikundi vyao vya uwezeshaji kama vikoba, lakini pia kuwapata kupitia serikali za mitaa, kupitia kwenye vikao vya vijiji na vikao vya mitaa. Kwa hiyo wakina mama pamoja na wasichana, lengo kubwa la kuja katika mkoa huu ni kuweza kuwapatia elimu ni kwa namna gani mtokane na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo inabidi wasichana na wanawake, ni wakati ambao wa kufunguka sasa kwa wanawake na wasichana. Elimu hii inawafikia kwenu kwa wote. Endapo utakutana na kitendo chochote kile cha ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono, aina yoyote ile ukatili ambayo utaweza kukutana nao, ni vyema ukaenda kuripoti sehemu husika ambapo utakusaidia wewe kuweza kupata msaada kwa urahisi zaidi. Kwenye ofisi za kijiji, ofisi za mitaa, madawati ya kijinsia. Kwa hiyo wanawake wenzangu na wanawake na mabinti na wasii, msifumbie macho ukatili. Chochote kile utakachofanyiwa kibaya, chochote kile utakachofanyiwa cha ukatili, usikifumbie macho. Ukatili, tuwaibue watu wote ambao wanafanya ukatili ili kuweza kusaidia jamii, kuweza kusaidia nchi, lakini pia kusaidia wilaya husika. Kwa hiyo tusifumbie macho ukatili wa kijinsia. DWWT tunakwambia mwanamke kujikubali.
Naitwa Dominic Duncan, ni mkurugenzi wa wasaidizi wa kisheria wilaya Hanang'. Napenda kuwashukuru DWWT kwa kuleta mradi huu wa kuwezesha upatikanaji wa haki kwa manusura wa ukatili. Mradi huu umekuja kwa muda muafaka, kwani wilaya Hanang' tumekuwa tukiongoza kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji. Takwimu zinaonyesha kwamba watoto 4 kati ya 10 wanakuwa wameshafanyiwa ukatili kabla ya kufikisha miaka 18. Hivyo basi, mradi huu umekuja kwa muda muafaka, na mradi huu umelenga kata ambazo zimeathirika zaidi, ambapo ni kata ya Endasak, kata ya Balangdalalu pamoja na kata ya Gihando. Mradi huu unafadhiliwa na WFT. Tatizo kubwa tulilokuwa nalo kwa kesi za ukatili wa kijinsia, nyingi zilikuwa zikisuluhishwa nyumbani, na hata hizo ambazo zilikuwa zikienda mahakamani, wananchi wengi walikuwa wanazipeleka mahakamani ili tu kupata sababu ya kwenda ku negotiate na hao waliofanya ukatili. Inakuwa ni kama sababu ya kupata faida kwa kufanyiwa huo ukatili. Kwa hiyo mradi huu tunategemea kwamba utaelimisha jamii kwa ujumla, wanawake, watoto, watunga sera na viongozi wa serikali za mitaa pamoja na serikali kuu, wao pamoja na polisi, dawati la jinsia na mahakama, kwa pamoja na wasaidizi wa kisheria waweze kuelimisha jamii kuhakikisha kwamba haki hii za hawa manusura wa ukatili zinapatikana, kuhakikisha kwamba kesi zote zinazoenda polisi zinafika mahakamani na kufikia mwisho hadi hukumu itakapotolewa. Kwa tunategemea pia mradi huu uwezeshe, uwajengee uwezo wananchi kuweza kuelewa ni wapi sehemu sahihi ya kwenda kuripoti kesi zao. Kwa hiyo pia mradi huu utawawezesha wasaidizi wa kisheria Kuwajengea uwezo pia ili na wao waweze kuzishughulikia kesi hii kwa ufasaha na kwa ufanisi mkubwa. Pia mradi huu tunategemea wasaidizi wa kisheria kushirikiana na viongozi wa serikali na polisi waweze kuhakikisha kwamba kila manusura anafika hospitalini kwa wakati, anafika kituo cha polisi kwa wakati kuweza kupata PF3 na kupata matibabu ili pia kusaidia kutokupotea ushahidi. Nawasihi sana paraligo. Tunajua wanafanya kazi nzuri sana, lakini tunawaomba waendelee kutii kiapo chao kwa kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana, kuhakikisha kwamba kila manusura anapata haki yake, anapelekwa sehemu sahihi na kesi yake inafika hadi mwisho, kuhakikisha kwamba wanawasaidia kupanga ushahidi vizuri, wanawasaidia pia kuhakikisha kwamba wanapata matibabu na huduma zote za afya baada ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia.